Aya basi, New Mukuru hoye! New Mukuru hoye! Bwana Yesu asifiwe. Allah, mimi nawauliza wana Mukuru leo, familia 4,500 wanahama kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vitongoji duni ya sehemu mbalimbali, leo wanahamia makao haya mapya. Ni leo si leo? Inawezekana haiwezekani? Hebu nione wala wanasema inawezekana jameni. Yes. Mimi nilikuwa hapa miezi chache zilizopita na niliwaeleza ya kwamba mpango huu wa kuwapatia Wakenya makao ni mpango ambayo tutaendelea nayo. Hapa nilikuja tukapatiana nyumba 1,000. Leo tumekuja kupatiana nyumba 4,500. Bado tunaendelea. Hapa tutarudi tena mpaka tufikishe haya manyumba yote 14,000 tutawapatia ndugu zetu wa Kenya waweze kuishi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mambo haya sio mambo ya mzaha. Mambo haya sio mambo ya mchezo. Hii sio karata ya pata potea. Hii sio guesswork. Hapa mahali tuko ni kubadilisha maisha ya wananchi. Mimi nataka niwaeleze, hii mjengo mkubwa mnaona hapa, sio hii nyumba peke yake tunapatiana leo. Tunapatiana nyumba kama hii 23 hapa hapa Mukuru. 20, the building you see here, this is just one block of 23 blocks that today citizens of our great nation, people who have undergone great difficulty, people who have lived in places where there is no water, there is no electricity, there is no sanitation, there is no toilet, there is no road. Today, they move from those dwellings into this dignified place in Mukuru. 4,500 households. And therefore, we are I want to say this. I am very proud this evening that what has been in the dream of this nation, what has been in plans for close to 30, 40 years, we are looking at it today as reality. That citizens of the Republic of Kenya who have lived in difficult circumstances, today they are transitioning into dignity. Na ndio nimesema ya kwamba wale wananchi wamekuja hapa, welcome to dignity, welcome to a new life. And it is not only you. We have blocks of houses like the one you see here in every county in the Republic of Kenya. We have block of houses in 200 sites in the Republic of Kenya. And this magnificent building Was delivered by contractors who have hired young people in Kenya, young talent in Kenya, engineers from Kenya, electricians from Kenya, plumbers from Kenya, masons from Kenya, carpenters from Kenya. All this has been delivered by the talent, the effort, the expertise, the energy of the young people of our great nation. To them this evening, I tell the young people of our nation, congratulations for building our nation. Congratulations. Your talent, your energy, your knowledge, your expertise is what is transforming our nation. Hii mjengo imejengwa na vijana wa taifa letu la Kenya. Mijengo haya yote, vijana plumbers wa Kenya, vijana electricians wa Kenya, vijana masons wa Kenya, vijana carpenters, engineers, architects na wale wengine wote ndio wamefanya kazi hii imetimia. For a very long time, the young people of Kenya were used to do negative things. Today, they are participating in transforming our nation, in building our nation, and going forward, we are going to make it possible. We are going to avail more opportunities for our young people to contribute meaningfully to the development of our nation. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nimefika hapa na huyu deputy wangu na waziri na gavana wetu Sakaja. Tumefika hapa. Mimi nimekuja kumsaidia huyu mama Joyce kusukuma na wheelbarrow hii, kusukuma mzigo yake ingie hapa. Mimi nimekuja pia na mzee wake Robert. Nimekuja hapa na huyu mrembo anaitwa Gertrude. Tumekuja na yeye hapa sasa. Gertrude ambaye hivi majuzi alikuwa analipia nyumba mahali pengine, alikuwa analipa rent, alikuwa ni mpangaji. Sasa leo nyumba yake ndio hii, yeye ni home owner, yeye atalipa mortgage. Baada ya muda hii nyumba itakuwa nyumba yake. Huyu mama Joyce na Robert kwao ni hapa. Sasa kuanzia leo makao walitoka kule Marigoine, sasa leo wamehama hapa. Huyu mama Joyce ameniambia, sikizeni my friends, mimi nataka niwaeleze viongozi. Huyu mama ambaye anaitwa Joyce ameniambia alikuwa anaishi Marigoine. Kule Marigoine ameniambia maji alikuwa analipa ya bei ghali, stima analipa ya bei ghali, choo analipa ndio atumie maji na hiyo mambo ingine yote. Huyu mama akaniambia leo ako hapa na kwake. Hapa maji bei nafuu, stima bei nafuu, hapa hakuna maji ya takataka, hapa kuna choo ndani ya nyumba yake, hawezi kulipa tena kutumia choo. Mimi nataka niwaeleze viongozi, kwa sababu mliona juzi kuna viongozi wengine wako na akili sijui ya aina gani, ati wameenda kuambia watu wa Marigoine waendelee kuishi Marigoine, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara, ati waendelee kuishi pale. Alafu huyo kiongozi, nyinyi mnanielewa? Ati huyo mtu sijui hata tumuite kiongozi ama ni nini, huyo mtu ati anatoka hapo ameambia Mkenya, endelea kukaa kwa mahali iko takataka, endelea kukaa kwa mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna choo. Alafu anatoka hapo anaenda kwake Karen. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Jameni, mimi nataka niwaeleze viongozi, please be decent, be honorable. You cannot incite the citizens of Kenya to continue living in slums, and you get from inciting them in slums and go to your decent palace in Karen. It is deceitful, it is dishonest, and it is evil for anybody to want others to live in squalor while you live in a palace. Tunaelewana jameni?
So mimi nawaambia watu wa Marigoine, vile huyu mama tumempatia nafasi sasa anaishi hapa. Wale wa Marigoine wote, hiyo Marigoine tutajenga upya, ile Riara tutajenga upya, na tutahakikisha kwamba kila mwananchi anahama mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, kuna choo. Na hapa katika estate hii yenu sasa, watoto wenu, huyu mama ameniambia watoto wake alipeleka nyumbani kwa sababu nyumba ilichomeka. Sasa wewe mama, shule mimi naenda kufungua saa hii hapa. Rudisha watoto uishi na wao, watakuwa wanaenda shuleni hapa. Hapa tuko na shule. Mimi naona vile vile huyu mama ako tayari kuchangia vile ya kuendesha mambo Kenya mbele. Ameniambia amejipanga panga na huyu mzee wake. Sasa hapa mama kuna hospitali. Huyu mtu wako usijali. Hapa kuna hospitali. Ndio? Unajua wakati niliongea na huyu mama akaona, unaona vile mimi niko. Si ndio? Anajenga taifa, si namna hiyo? Sasa nimekuambia mama, hapa nimekufungulia hospitali. Huyu governor ameleta madaktari, kuna madawa kwa hiyo hospitali. Sasa wewe utakuwa unaenda kliniki yako hapa, unaendelesha mambo yako, si namna hiyo? Na wale watoto wengine warudishe kutoka ushago shule, mimi naenda kufungua saa hizi, watakuwa wanasoma hapa kutoka chekechea na kwenda secondary school. Tutapanga hiyo mambo yote. Asanteni sana. So ndugu zangu, mimi leo nimekuja hapa ili kila mmoja wenu wa Kenya 4,500, kila mmoja wenu upate funguo. Sio funguo ya kufungua mlango peke yake, sio funguo ya kufungua nyumba peke yake, ni funguo ya kufungua makao. You know, I am saying this, the keys we give you today is not just to open a door. It is not just to open a house. It is a key to open a home for you and your families and your children. And that is the commitment I made to the people of Kenya. And I will do whatever it takes to make sure that I keep that commitment. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Wale majamaa wanaambia watu waendelee kukaa kule Marigoine, wanasema ati wanapingana na mimi, ati wanasema ile safari ya kupeleka Kenya First World ati haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnanielewa? Wale majamaa bila program, wale bila maono, wale bila agenda, wale bila sera, ya kwamba Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha na itafika first world tukiwa hai kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Nasikia wako na matatizo na mimi kusema tutakuwa kama Singapore. Mimi nataka niwaeleze, Kenya hii pengine hata tutazidi, na kuna nchi zingine in a very short time, miaka 10, 20 ijayo, kuna nchi zingine watasema wanataka kuwa kama Kenya. In a very short while, I am confident that we are going to change this country. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tubadilishe Kenya? Mnasema tubadilishe nchi yetu? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, sio? Nasikia wale majamaa hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia. Wale ni watu akili sijui namna gani. Tunaelewana my friends? Tumekubaliana?
Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu unajua bado tuko na mkutano mwingine upande ile. Nilisema tu nikuje hapa niwapatie funguo zenu, kila mtu umove in to your new house. Hiyo nyumba iko na, sikizeni bwana, sawa, sikizeni. Hii nyumba zenu iko na maji, na hiyo maji iko ni maji moto, iko na washroom mzuri, iko na piped gas, iko na internet. My friends, ni noma si noma? Wacha nimuite Bwana Noma mwenyewe aseme.
Mukuru hoye! Mukuru hoye! Jameni, hii ni Mukuru. Hii mahali mzuri huu ni Mukuru ile yetu ya zamani. Ni noma si noma jameni? Ni fire si fire? Mheshimiwa Rais, mimi niko na maswali mawili. Swali la kwanza, mimi nawauliza hivi. Mumesikia vile Rais ameeleza mpango wa affordable housing hapa Mukuru, hapa Nairobi na katika kaunti zetu zote 47. Kuna watu wanapinga affordable housing. Nyinyi wenyewe mmeona hizi manyumba ziko na maji, ziko na internet, ziko na stima, ziko na choo, ziko na shower. Hii affordable housing iendelee, isiendelee? Affordable housing iendelee, isiendelee? Wacha nione wale wanasema affordable housing iendelee. Jambo la mwisho, wale ambao wametembea nje ya nchi yetu ya Kenya wanajua ya kwamba zile nchi rais anaongea, nchi za first world, manyumba yanakaa kama hii nyumba ambayo tunasimama hapa leo. Na kwa hivyo inawezekana tukijenga manyumba kama haya mengi Nairobi, Mombasa, Kisumu, Lodwar, kila mahali, nchi yetu ya Kenya baada ya miaka kidogo, miaka 20, 30, nchi zingine zitakuwa zinataka kukaa kama Kenya. Kwa hivyo mimi nataka tuunge mkono rais na tuunge mkono serikali, tubadilishe Kenya. Na kwa hivyo rais, kwa sababu hao wananchi wamefurahi na sisi tumefurahi, tunasema wewe ni fire. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Aendelee asiendelee? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
Yetu mmoja ambaye ametusaidia, ametupunguzia gharama ya mtandao, anaitwa Peter Ndegwa, CEO wa Safaricom, atusalimie.
Thank you. Asante sana, Your Excellency. All protocols observed. Watu wa Mukuru, habari ya jioni. Habari ya jioni. Na Christmas. Okay. So today, Your Excellency, is your function. Mine nina mambo mawili, sio matatu. Mambo mawili tu peke yake. Kwa vile Safaricom has been celebrating 25 years, tumeleta hampers za Christmas for all the people who are moving into the houses na airtime. Kuna wengine wameshapata airtime yao pia, ya 1000 airtime wameshapata. Yes. Then jambo la pili, Your Excellency, when you have a building like this, Your Excellency, tumeweka internet. Yes, mtapata credo. Tumeweka internet And it's already been connected to the houses. And from tomorrow we'll have an office here at Safaricom to register all the new tenants, all the new owners, I should say, of the houses. So they'll be paying 800 shillings per month. And then from January, we'll have Wi-Fi on per day, per hour, per week, and every 2 weeks. So internet is available from the time someone enters. And it's affordable internet, Your Excellency. Thank you.
Sasa yule mtu ambaye atatusaidia kuendesha hospitali, kuendesha soko, kuendesha mashule ni gavana wetu Mheshimiwa Arthur Sakaja, atusalimie.
Mukuru oye! Mukuru oye! Vijana mpo? Warembo mwa! Warembo mwa! Si leo tuko na furaha nyingi sana. Tuambieni rais wetu asante sana rais. Your Excellency, God will bless you. Your Excellency, Mungu atakubariki. Vile umefanya, I'm sure watu wengi hapa sana hawakuwahi fikiria wataingia nyumba kama hizi. Ni kweli? Tunaambia Mungu afanyie nini rais wetu? Abarikiwe, si ndio hiyo? Sasa hapa tuko na hospitali ambayo tumeangalia, tumefungua tayari, nimeleta madaktari, nimeleta nurses, kuna dawa na nataka mnisikize. Hiyo hospitali ukiingia haulipishwi hata shilingi moja. Hospitali yetu imelipiwa na serikali. Walk in, walk out. Sawa sawa. Ya pili, wangapi mmejiandikisha SHA? Mmejiandikisha? Kama hujajiandikisha, *147#, jiandikishe saa hizi. Hiyo gharama yote imelipiwa na serikali. Sawa sawa. Ya tatu, si tuko na watoto? Tuko na watoi. Rais ametujengea shule, tunaanza kuregister watoto waingie ECD, waingie primary. ECD inakuanga ni bure, na mkileta watoto wenu primary na ECD, mimi nawaletea dishi na county. So kila siku, kila siku watoi wanakula na pesa ngapi? Kobole shilingi ta. Tumeleta fire station. Of course hatutaki moto, lakini tumeweka hiyo kwa sababu tunawajali. Wacha nikuulize, ukiona rais anafanya hivi vyote, ukiona county inafanya hivi vyote, mnajua rais anawapenda? Na mimi mnajua na Walombotovu, mnapenda rais? Harambee! Tunasemaje? Harambee! Rais William Ruto, Deputy President Kindiki na Gavana Sakaja. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Thank you so much, Your Excellency.
Hapa hapa tu baada ya sisi kufungua shule. Watu waungwana, ndugu zangu wa Kenya, mimi nimefurahi sana. I am truly, truly proud that today we are changing people's lives. Na sio hapa peke yake tunafanya hii kazi, tunafanya hii kazi Kenya mzima. Mimi nataka niseme vile gavana wenu amesema hapa tuko na hospitali. Nimesema kila mwananchi Kenya ajiandikishe kwa SHA ili tuhakikishe ya kwamba hakuna mwananchi atauza mali yake tena ili aweze kulipa gharama ya hospitali. Mumejiandikisha kwa SHA? Mimi nimefuatilia wale watu wengi wanaosema ya kwamba SHA haifanyi hawajawahi kuwa wagonjwa, kwa hivyo hawajui.
Lakini kila mtu amekuwa mgonjwa anajua SHA inafanya. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie asanteni sana, tumefurahi. Si mnajua hapa mbele iko Christmas? Si hapa mbele iko Christmas? Ama namna gani? Si lazima nipange kitu? Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema Merry Christmas and a happy 2026. Happy New Year. Sawa sawa. Sawa sawa. Very good, very good. Asante. Asante sana.
Your Excellency, ningependa kuimba tu Merry Christmas kwa sababu saa tumefurahia. Wacha rais arudi to the residents, wale ambao new home owners. Hebu turudi kwa stage kidogo. New home owners, new home owners warudi. Na nataka nione funguo. Hebu tuchukue funguo na tuonyeshe funguo. Zionyeshe hivi tuzione zote. Funguo. Funguo zote, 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 zote. Funguo. Funguo. Haya, tuko tayari. Tuko tayari. Hebu ngoja, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Tuimbe tena. We wish you a Merry Christmas. Shangwe na vigelegele kwa rais. Watu wa Mukuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? DJ, twende kazi.